Ile andiko. Huyu ni mlinzi kwenye familia aliyotokea. Tumeelewana? Huyu ni mlinzi kwenye familia aliyotokea. Familia aliyotokea ni ile watoto wake, mume wake na vitu vingine. Sasa kuna makundi ambayo Mungu akiangalia amekuweka kama mlinzi. Kwa nini unaomba ila unachokiomba hukipati? Biblia inasema hivi, mwatamani. Nani anatamani kuwa na nyumba hapa? Mapenzi Yesu alishamaliza, anatamani nyingine. Ehe. Nani anatamani kuwa na gari? Na mama yao anatamani kuwa na gari. Na mama mengi amenyosha. Nani anatamani kuishi maisha mabaya ya kuamkia nchembe ya madeni? Mkono juu. Wanaweza kuwepo. Hamisi tena ndo hataki kabisa. Sasa Mungu akikaa mbinguni, amen. Hawa ni walinzi kwenye familia kina Mary Daniel. Mungu akiangalia Mary anapenda kuwa na nyumba nzuri, si ndio hivyo? Mama Gauda naye anapenda kuwa na nyumba nzuri. Sasa Mungu anaangalia unapokuwa unaomba, ila huyu ndiye ambaye anaomba tu. Huyu ndio muombaji ambaye anamuomba nani? Mungu. Huyu haombi ila anatamani. Kwani hawapo ambao hawaombi na wanatamani? Biblia inasema mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Wafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Ina maana utatamani. Sio sasa wewe utatamani kuwa na nyumba, kuwa na gari, kuwa na watoto waliosoma shule zinazoongea Kiingereza, lakini kwa sababu hauombi, Biblia inasema unapata upati. Ongeza sauti. Twende kwa muombaji. Hata Mary Daniel waomba wala hupati, kwa sababu waomba vibaya ili uvitumie kwa tamaa zako. Tamaa ni nini? Amosi nikimwambia hivi, Amosi unataka kuwa mchungaji mkubwa, njoo nikupake mafuta, mafuta haya hapa. Amosi atakuja atapiga mpaka magoti, nitayamimina mafuta ya utajiri ndani yake paka ta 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 ta. Ila mbingu ikiangalia Amosi ni kweli anatamani, ila anataka akomoe wachungaji wengine. Anataka akipita apite na msafara. Yaani akipita ni gari zimepita, Mungu akiangalia anasema hapana, mimi nataka mtu ambaye atakuwa ananiomba mimi, akipata basi ameinua na wengine, na roho yake hiyo imepondeka kwa ajili ya watu wengine.
Amen, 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 amen.
Huyo akiomba anapata.
Amina sana.
Muulize mwenzio, wewe umepata ulichokuwa unakiomba? Naomba muulize na kujibu. Ulitaka uolewe, uvae shela kubwa, alafu ukasema na kwa sababu Happy hajaolewa basi anibebee shela akiwa nyuma. Hupati. Aha, nataka niolewe ili kanisa lielewe kwamba ni mimi niliyevunja vifungo kuliko wote. Hupati. Mimi ni yule nataka, yani Mungu huwa hapendi watu wanaojiinua. Mungu huwa anawaponda ponda watu wanaojiinua.
Amen.
Anainua wale ambao wanaonekana kuwa kama wa kawaida yani. Amen. Amen. Anainua yule wa kawaida ambaye moyo wake umepondeka, Moyo wake kusaidia mtu haoni shida. Kuna watu hapa kutoa hata moto nyumbani kwao ni vita. Kama Mayoko tikisa kichwa ni bwana mtaani kwenu ni hatari au ndo wewe? Wapo hapa, badilika wewe. Hata moto. Kaombe moto hatujawasha. Na moto upo. Na ukija kanisani mbingu ikiangalia inasema malaika anatoka nduki hapa anapeleka maombi kule juu, anafika mbinguni, mbingu kwa sababu umeharakisha, umwambia mtu nijibu ndani ya siku tatu, malaika inabidi atembee kwa spidi ya ajabu aende mpaka mbinguni. Akifika mbinguni pale anaingia, akiingia mbinguni Mungu anaangalia, anafungua kwanza dayari yake, anaangalia huyu jamaa ameomba nini. Mungu sio kama wanadamu ambao tunaweza kusema hivi, nipatie uone au nijaribu. Mungu anakujua kwamba akishakupa wewe ni wa namna gani. Yaani Mungu ile sio kwamba umjaribu. Achana na ile eti mtu anakuchumbia, eti nijaribu tu nikabidhi moyo wako kwa muda. Akikukabidhi moyo anaondoka nao. Unajua na watu hawalali. Ndio maana unajua mbona Steve kama kuna mtu anakuwa mpole mpole hivi. Kumbe kuna moyo aliuacha mahali ulienda. Moyo mbona au ile imekwaje? Mungu anajua kabisa moyo wako wewe ni wa namna gani. Sasa nataka usimame kwenye position yako ya ulinzi.
Amen.
Ulinzi ni kwamba Mungu akikuonesha jambo usinyamaze, paza sauti. Sema. Mimi tena Mungu awabariki. Ndiye mkiomba mtapata. Kwa hiyo unaweza kuwa unasema nataka niombe ili Mungu anipe, ila kumbe unataka ukomoe. Usifanye hivyo. Hii ni kanuni ya kiungu. Amen. Sasa mlinzi, nataka nikupe kodi moja. Wangapi wao wanaomba nyumbani? Amen. Wangapi yani ni vita kuomba nyumbani, siwezi kuomba nyumbani. Kila mtu hapa anapenda watu wanaomba nyumbani. Ila naomba nikwambie nyumbani kuna andiko moja linasema, natazama, nipo katika kitabu cha Ufunuo, natazama mimi Yesu ninabisha hodi katika mlango ili nifanye nini? Niingie. Nisikilize. Ina maana kuna mlango ambao ukiufungua Yesu anafanya nini? Anaingia ndani. Na kuna mlango ambao ukiufungua mashetani yana. Sasa ukiwa unaomba nyumbani, kuna mtu ukiwa jikoni ndio waka uwepo wa Mungu unashukaga wa kuimba nyimbo za Mungu. Nisikilize. Kuna mtu ukiwa ukichukua tu vitunguu kama siku.